Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu tunavyoendelea kuvitoa mahala hapa, tunakukaribisha tena katika kipindi cha leo. Tufuatilie kupitia mitandao YouTube, Facebook na Instagram, tunapatikana kwa jina la Zakaria Mwasenga. Funika macho yako tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, niko tena hapa kukuwakilisha. Nataka niseme sifa zako, niseme ukuu wako kwa watu wako wa kike na wa kiume wanaonisikiliza jioni ya leo. Niwaambie kwamba wewe peke yako uliwapiga Wamisri kwa mapigo 10, ukawavusha watu wako jangwani miaka 40, nguo hazikuisha wala viatu havikuisha. Wewe peke yako ulimpiga Sihoni mfalme wa Amori na Ogu mfalme wa Bashani, kwa maana fadhili zako ni za milele. Naomba jioni ya leo unipe nguvu, unipe uweza, unipe mamlaka, unipe kinywa cha kunena maneno makuu, kinywa kisichobishaniwa. Niziseme sifa zako kwa watu wako, niuseme ukuu wako kwa watu wako, ili wakujue kama Mungu na Baba wa maisha yao. Nikiomba hayo kwa jina la Yesu Kristo nikiamini, na watu wote tuseme amen. Leo niko na somo jipya kabisa ambalo nimelipa kichwa kinachosema atayafanya yote kuwa mapya. Atayafanya yote kuwa mapya. Yamkini kwenye maisha unayopita, unapita kwenye magumu, unapita kwenye misukosuko ya ndoa, biashara haziendi, majonzi kila wakati. Nimekuja kukwambia yote atayafanya kuwa mapya, maana yeye peke yake aweza kuufanya usiku kuwa mchana, giza kuwa nuru. Na kwambia jioni ya leo atafanya nuru katika maisha yako. Atakupa hatua mpya, utasimama tena na utasonga mbele tena kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye kila kitu unachofanya. Mariamu mama yake Yesu alipokuwa katika harusi kule Kana ya Galilaya, watu kadha wa kadha wakamfuata wakamwambia, huyu ni nani? Akamwambia, huyu mwanangu.